Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Jacob Zakaria. Leo niko na mgeni hapa ambaye nitazungumza naye. Kama unavyojua ni kipindi cha Pasaka, kipindi ambacho tuna mambo mengi tunatakiwa kujifunza. Sasa leo nimekuletea mtumishi hapa ambaye atajitambulisha, kisha tutazungumza naye mawili matatu kwa dakika chache kuhusu habari za Pasaka. Mtumishi, karibu.
Asante sana.
Hebu waambie watazamaji unaitwa nani na unatumika wapi? Karibu sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Yohana Sheka.
Ndio.
Natumika katika huduma ya PVIC mahali hapa Sangu.
Ndio.
Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuwepo mahali hapa.
Amina. Kama ulivyosikia amesema. Sasa tutakuwa na mjadala kidogo kuhusu habari za Pasaka. Hebu waambie watazamaji Pasaka ni nini? Karibu.
Asante sana. Pasaka kwa mujibu wa maandiko au kwa mujibu wa Biblia.
Ndio.
Na tunaona kuna aina kama mbili.
Yes.
Kuna Pasaka ambayo ilikuwa katika Agano la Kale.
Ndio.
Ambayo Mungu mwenyewe alianzilisha kule Misri kupitia mtumishi wake Musa.
Ndio.
Na ipo Pasaka katika Agano Jipya ambalo mwanzilishi wake ni Kristo mwenyewe.
Yeah.
Amen.
Amina. Umetuambia kwamba kuna Pasaka aina mbili, Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka ya Agano Jipya. Hebu tuambie hii Pasaka ya Agano la Kale ilikuwaje?
Pasaka katika Agano la Kale kwa mujibu wa maandiko ni kwamba taifa la Israeli au wana wa Israeli walikuwa katika utumwa katika nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na takribani muda ambao Mungu alikuwa tayari amezungumza na Ibrahim kwamba uzao wake utakuwa mwingi katika nchi ya ugeni.
Ndio. Yes.
Watakaa kwa muda wa miaka 400.
Ndio.
Na tunaona ya kwamba miaka 400 ilifika, lakini hawa watu bado hawajatoka katika ule utumwa ambao kwa mujibu wa maandiko Mungu alikusudia wakae kule.
Ndio. Ndio.
Na ndipo Mungu alipoweza kwa kumtuma mtumishi wake Musa kwa ajili ya kwenda kuwatoa.
Yeah.
Na kipindi Mungu anamtokea Musa na kumtuma aende kuwatoa, ilikuwa ishapindukia.
Ndio. Yes.
Miaka sasa imekuwa ni miaka 430. Na ndipo Mungu sasa alipoamua kwa ajili ya kwenda kuwatoa katika utumwa wa dhambi, ambayo utumwa ule ulikuwa ni utumwa ambao Farao alikuwa akiwatumikisha hawa taifa la Israeli.
Ndio.
Na walikuwa wakifanya kazi ngumu kama vile kufyatua tofali, kujenga manyumba.
Amina mtumishi, kwa maelezo mazuri kuhusu Pasaka katika Agano la Kale. Na vipi Pasaka hii ya Agano Jipya lenyewe lipoje?
Pasaka kuhusiana na Agano Jipya, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni agano ambalo linamhusu Yesu Kristo mwenyewe. Ni Pasaka ambayo inahusiana na ukombozi wa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Tofauti yake kati ya utumwa ambao wana wa Israeli Musa alituma kwa ajili ya kwenda kuwaokoa ni kwamba wao ulikuwa ni utumwa wa jinsi ya mwili, walikuwa wakitumikia kabisa kwa namna ya shughuli za kimwili. Lakini ukombozi wetu ni juu ya ukombozi katika utumwa wa dhambi, kwamba pale ambapo mwanadamu alipokuwa akiendelea kutenda dhambi na dhabihu za wanyama zilikuwa zikiendelea kutolewa katika Agano la Kale, hazikuweza kumfaidia kitu. Mwanadamu aliendelea kutenda dhambi. Lakini katika Agano Jipya maana yake ni kwamba tunamwona Yesu Kristo mwenyewe akitoa uhai wake, na alipokufa msalabani na kupitia damu yake sasa tunapata utakaso na ondoleo la dhambi. Kupitia damu yake tunapata kukombolewa, kwa sababu yeye ni mwana kondoo wa Pasaka katika Agano Jipya.
Amin. Jamani, pendwa mtazamaji, ni maelezo mazuri kabisa ambayo yanaridhisha kwamba kuna Pasaka katika Agano la Kale ambalo Waisraeli walitumia kondoo kama sadaka, lakini kwa sasa Yesu alikuja ili atuweke huru. Kwa hiyo yeye akawa ni Pasaka, akawa ni mwanakondoo achukuaye dhambi za ulimwengu. Sasa kuna faida gani za Mkristo kusherekea Pasaka au kufanya ibada ya Pasaka? Karibu.
Asante sana. Faida za Mkristo kwa ajili ya kusherehekea Pasaka hii ambayo ni katika agano la Yesu Kristo mwenyewe, ni kwamba pale Mkristo anapokuwa amesherehekea Pasaka, maanake ni kwamba anakumbuka, anafanya kumbukizi kwa ajili ya ukombozi ambao tayari alikwisha kuufanya Yesu Kristo kumkomboa mwanadamu, na tayari huyu Mkristo anakuwa tayari anakumbuka namna ambavyo alivyoweza kukombolewa katika utumwa wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Unashauri nini Wakristo ambao wao hata siku za Pasaka wanaona tu mambo ya kawaida tu, na washauri nini?
Anipende tu kutoa ushauri kwa wale Wakristo ambao wanaona ni jambo la kawaida katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Ni kwamba wasione kwamba ni jambo la kawaida, bali waone na kujua kabisa ya kwamba wokovu walio nao umetokana na kifo cha Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo kumwagika msalabani. Kwa hiyo wajue kabisa ya kwamba kusherehekea Pasaka ni kumbukizi la wokovu wao.
Amin. Mtazamaji wa Taji TV Tanzania, kama ulivyosikia mtumishi ametoa maelezo mazuri kabisa kwamba Mkristo ni muhimu kusherekea Pasaka kwa sababu ni kumbukumbu ya kifo cha Yesu msalabani, lakini ni kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu, lakini zaidi na zaidi ni kumbukizi ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye uko katika kipindi hiki cha Pasaka, tunakuambia kwamba Pasaka ni muhimu sana kwako Mkristo, ni muhimu sana kwako. Vipi kuhusu habari za kula kwenye Pasaka? Watu wanachinja kwenye Pasaka, wanasherekea, hiyo imekaaje? Inaruhusiwa au watu wanapenda msosi tu? Karibu.
Ni kweli ni kwamba kwa wengi imezoeleka kwamba Pasaka ni kula na kunywa.
Ndio.
Lakini kwa mtu wa Mungu ambaye amekwisha kabisa kutambua umuhimu wa Pasaka, kula si kipaumbele kwake. Anaweza kala hata kama ni mlenda bila hata kuchinja nyama.
Yes.
Lakini umuhimu zaidi ni kwamba lazima aingie kukumbuka ya kwamba Pasaka ni kumbukizi juu ya ukombozi wa maisha ya mwanadamu, ambayo hata yeye lazima asherekee kwamba hiyo ndio iliyomfanya yeye apate kukombolewa na kuwekwa huru.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana. Vipi jambo lako la mwisho kwa watazamaji wetu unawaambia nini?
Jambo la mwisho kwa ndugu zetu watazamaji, na nipende tu kuwasihi kwamba wasione kwamba ni jambo la kawaida kuhusu na kusherehekea sikukuu ya Pasaka, bali wajue kabisa ya kwamba Pasaka ndiyo kiini cha maisha ya mwanadamu yalipo, kwamba bila kusherehekea Pasaka au bila Pasaka mwanadamu asingeweza kuokolewa. Kwa hiyo nipende kuwashauri kwamba wapende kabisa kusherehekea Pasaka ili kwa sababu ni kukumbuka juu ya ukombozi wa mwanadamu.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi. Barikiwe sana.
Amina.
Na mpendwa mtazamaji wa Taji TV, tunafika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana wewe uliyetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba za simu 0621213275 au 0787863433, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa namba za simu 0743616241. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Taji TV Tanzania. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine.